Mfuatiliaji wa Extra Online TV, jukumu langu ni kukupa furaha na kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya hapa hapa Extra Online TV. Lakini kubwa zaidi ni kusihi wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Extra Online TV. Lakini kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Mwenyezi Mungu akujalie na uendelee kutufuatilia kila wakati kwa ajili ya kuzipokea hizi ninazokupa ambazo zina ukweli na uhakika ndani yake. Sasa kikubwa ni kwamba Yanga na Simba sasa hivi huenda kila mmoja ana furaha kwa upande wake, mwingine ana huzuni. Nikiwa na maana wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi watakuwa wapo na huzuni, lakini Yanga watakuwa na furaha na vicheko zaidi baada ya kumpata mchezaji kutoka Dodoma Jiji. Iko hivi sasa, ni uhakika winga wa Dodoma Jiji Dickson Ambundo atakipiga Yanga msimu ujao, na wasimamizi wake wamethibitisha haendi tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, bali atakwenda Yanga. Habari zinasema Simba ndio wa kwanza kuonyesha nia kumsainisha star huyo, na kuna kigogo alitumwa akamalizane na mchezaji huyo, huku mabosi wa Yanga wakimalizana na meneja anayemsimamia ambaye aliinua simu moja tu mchezo ukaisha. Baadaye mabosi wa Simba waliposhtuka kama Yanga wanawazidi kete fasta, na wao wakamcheki meneja wa Ambundo Ally Abdallah na kupeleka ofa yao inayodaiwa ni shilingi milioni 50, huku Yanga ikiwa imeweka shilingi milioni 40. Hata hivyo, mabosi wa Yanga walipojua hilo fasta waliongeza na kufikia shilingi milioni 50 na kumaliza dili hilo kabisa, yaani kumchukua mchezaji huyo. Lakini meneja wa Ambundo Ally alikiri kuwepo Dodoma. Kweli nipo Dodoma na hapa namwangalia kijana akiwa mazoezini. Kiufupi dili limekamilika kwa asilimia 100 na kilichobaki ni mchezaji kusaini tu. Kuna baadhi ya vipengele vinawekwa sawa, ila atasaini katika klabu ya Yanga. Hata hivyo, Extra Online TV limefafanua kwamba mchezaji huyo yupo tayari. Jumanne alishaweka pesa zake kwenye akaunti ili kuepusha janja ya Simba katika kukamilisha usajili wake katika klabu ya Yanga. Mabosi wa Yanga wanataka kuufanya usajili huo kuwa na siri kubwa kutokana na ushindani wa chini kwa chini uliokuwepo baina yao na wekundu wa Msimbazi Simba, na kocha Didier Gomes alikuwa amevutiwa na mchezaji huyo katika michezo ambayo amekwisha kumtazama katika timu au katika kikosi cha Dodoma Jiji ambacho Dickson Ambundo ameweza kuonesha machachari yake na kiwango kilicho bora zaidi mpaka wapinzani hao wawili au watani hao wa jadi kuweza kumng'ang'ania na kutaka aende katika klabu kati ya Simba au Yanga. Lakini Yanga wamekwisha kufaidi na unaambiwa Yanga sasa hivi wanafanya usajili ambao ni wa haraka haraka. Kama wekundu wa Msimbazi Simba wakipanda dau zaidi, wao wanalipandisha zaidi ya hapo, yani wanaweka mara mbili kwa ajili ya kuwapiku ili waweze kupata wachezaji ambao ni bora, huku wakimwacha Didier Gomes katika hali ya taharuki ambapo aliweza kuvutiwa sana na mchezaji huyo wa Dodoma Jiji Dickson Ambundo na kutamani aweze kuwepo katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba, aweze kumfundisha na kumpa mbinu mbadala za kuweza kuwa bora zaidi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezaji huyu kwenda katika kikosi cha Yanga? Je, ukuaji wake na ubora wake utaongezeka zaidi ya hapo akiwa anatumikia kikosi hicho chini ya kocha wao Nasri Nabi, au angekwenda Simba ingekuwa ni bora zaidi? Mimi nitapita nayo muda wote wakati wote. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie maoni yako, nitasoma muda wote wakati wote.